Na ikaonyesha kwamba nyuma ya dereva wamepiga risasi tano, na zikaonyesha kabisa kwamba zilimlenga yule dereva wa gari. Lakini kwa kuwa hatujamuona na hatuna uhakika kama alikufa au alipona, basi sisi tunasema tu kwamba bado tunaendelea kumtafuta kwa sababu hatujui kama yuko hai au amekufa.
Ndewario Isaac Nko mwenye umri wa miaka 38, mkazi wa kata ya Songoro wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, anahofiwa kufariki dunia na mwili wake kupelekwa kusikojulikana baada ya kupotea kwa zaidi ya siku 10 katika mazingira ya kutatanisha wilayani humo, huku ikidaiwa gari alilokuwa akiendesha limekutwa pembezoni mwa hifadhi ya Arusha likiwa na damu na matundu matano ya kutobolewa kwa risasi za moto. Inaelezwa kuwa Januari 31 mwaka 2023 usiku wa saa 4 katika eneo hilo kulisikika vishindo vya milio ya risasi, na kulipokucha gari aina ya Land Rover lililokuwa linaendeshwa na Ndewario Nko akiwa na wenzake watatu lilikutwa katika eneo hilo likiwa na damu upande wa siti ya dereva pamoja na matundu yanayohisiwa yametobolewa na risasi za moto. Aidha, inadaiwa kuwa Ndewario akiwa na wenzake watatu walifika katika msitu wa hifadhi hiyo kwa lengo la kuchukua mbao za ujenzi kinyume na sheria, na wakati wakiwa wanapakiza mbao hizo ndipo kulitokea tukio la kufyatuliwa kwa risasi za moto. Kadhalika, shuhuda mmoja ambaye hakutaka jina lake litajwe amesema dakika 10 baada ya kusikika milio hiyo ya risasi, gari lenye mgurumo kama aina ya Land Cruiser lilionekana likiwa na mwendo wa haraka likielekea eneo hilo la msitu, na punde liligeuka upesi likiwa na mwendo huo wa haraka usiku huo. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Arusha, Justin Masejo, akizungumza na Gadi TV kwa njia ya simu, amesema taarifa za uwepo wa tukio la aina hiyo bado hazijamfikia na ametoa ahadi atafuatilia madai hayo katika vyanzo husika na atalitolea mrejesho wake. Hii ni Gadi TV.
Kwa majina yangu mimi naitwa Hosiana Ndewario Nko. Mume wangu aliondoka hapa siku ya tarehe 31 mida ya saa 3 usiku, akaondoka akiwa na gari. Kuna kijana ambaye alikuwa na mawasiliano naye, kuna mzigo anaenda kumchukulia. Katika kuondoka na gari hiyo tarehe 31 mida,
Alikuwa anaenda kumchukulia wapi?
aliniambia ni huko Songoro.
Songoro.
Songoro. Alipompigia simu akamuuliza ni maeneo gani, akamwambia panda na mpaka Mang'aroni. Kwa hiyo akawasha gari akaondoka. Nikamuuliza nifunge mlango au utarudi? Akaniambia usifunge nitarudi. Mpaka asubuhi mimi sikumuona tena. Asubuhi nikakaa sikupata taarifa yoyote. Ila nikaondoka nikaelekea sokoni. Nimefika muda wa saa 5:30 ndio huyo kijana ambaye alikuwa na mawasiliano naye akanipigia. Akaniuliza mmeo amekuja nyumbani, nikamwambia hajaja. Akaniambia hayupo, nikamwambia hayupo. Kufika nyumbani nikakuta kwa kweli hayupo. Nikampa taarifa kuwa hayupo, ndio akaanza kunieleza kilichotokea huko msituni. Ndio akaniambia na kuna risasi zimepigwa kwenye gari
Wakiwa wapi?
Wakiwa msituni.
Ndio.
Kwa hiyo wakakimbia. Lakini yule mwingine hakuweza kukimbia. Kwa hiyo baada ya nikamuuliza mlikuwepo wangapi? Akaniambia tulikuwepo watu 4. Nikaambia wengine wapo, akaniambia ndiyo, lakini yeye hakufanikiwa kukimbia. Baada ya kusikia gari imeshushwa kituoni, ndo nikaamua nishuke nikaliangalie mwenyewe na kutoa taarifa, maana sijapata mtu aliyenipa taarifa. Nilivyoshuka kituoni, tukaenda tukaonana na OCD, tukakaa naye, tukampa maelezo.
Ukiwa wewe na nani?
Nikiwa na ndugu yake.
Ndugu yake mume wako.
Akatupa maelezo, tukaandikishana wote. Baada ya kuandikisha Maelezo, ndo tukatazama gari.
Maelezo pale.
Tukakuta gari imepigwa risasi 5 kwa dereva, na hapo kwa dereva kuna damu. Tukawa tunajiuliza huyu mtu atakuwa hai au atakuwaje? Lakini hatumuone, hatujui sasa aliko, maana hakuna taarifa yoyote iliyotolewa kituoni kama huyu mtu alikutwa hapa na hizi risasi akapelekwa wapi.
Tukaambiwa majibu yatakayotoka tutapigiwa simu. OCD akatoa namba yake, tukampigia simu, akasema majibu bado hayajatoka, yatakayotoka tutapigiwa simu. Si hajatupigia. Juzi nikashuka tena hapo, lakini bado majibu hayajapatikana mpaka leo.
Pengine ukimtafuta yule ambaye alikupa taarifa kwamba mume wako alisalia kwenye gari na gari ikapigwa risasi, pengine umefanikiwa kumpata?
Hapana.
Hujafanikiwa kumpata?
Hapana, hapatikani.
Mpaka sasa unampigia simu umpati?
Hapatikani.
Hapatikani. Neno lake la mwisho wakati kuongea naye kwenye simu alikuwa anasemaje?
Alikuwa anasema ningemuona Mirau ni moyo wangu ungefurahia.
Unahisi kwa nini alikuwa anasema hivyo?
Mi nahisi tu kwa vile walikuwa wote na wengine wamejitokeza, yeye hajajitokeza, ndio maana labda roho ilikuwa inamuuma kwa sababu ya hizo risasi alikuwa amesikia.
Ni kweli niliona gari lile pale aina ile ya Land Rover, na ikaonyesha kwamba nyuma ya dereva wamepiga risasi 5, na zikaonyesha kabisa kwamba zilimlenga yule dereva wa gari. Lakini kwa kuwa hatujamuona na hatuna uhakika kama alikufa au alipona, basi sisi tunasema tu kwamba bado tunaendelea kumtafuta kwa sababu hatujui kama yuko hai au amekufa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuko katika sintokujua, kwa sababu hatujui kijana wetu amepoteaje, hatujui yuko wapi, hatujui yuko hai, hatujui amekufa. Kwa hiyo tuko kwenye masikitiko hayo kabisa. Cha msingi tu kwa tunaomba serikali tusaidie tumpate ndugu yetu, kama yuko hai tumpate, kama hayupo tumpate. Kwa hiyo ndilo lilikuwa lalamiko letu, kwa sababu kijana huyo amepotea, ameacha watoto watatu, tena ni watoto wadogo, kwa sababu huyu wa kwanza ndiye ameanza form 1, mwingine yuko shule ya msingi, mwingine hajaanza. Kwa hiyo kwa kweli inatia uchungu sana mtu anapopotea kwa mazingira haya ya kutokufahamu, yanatupa shida sana hata kwenye familia.
Nilikuwa naomba serikali itusaidie kwenye swala hili kwa sababu kinachotuuma zaidi sana sisi familia ni ile kusikia taarifa kwamba huyo kijana risasi zilipigwa na akachukuliwa. Tumeona sisi hicho ni kitendo cha ukaidi kuchukua maiti ya watu, kwa sababu inasemekana kabisa kwamba kwa dereva ilikuwepo damu, risasi zilipigwa.
Kwa majina naitwa Elia Mbise, mwenyekiti wa kijiji cha Songoro, jirani na kijiji tulichoko hapa cha Mulala. Anakumbuka ilikuwa tarehe 31 mwezi wa kwanza saa 4 na dakika 31 usiku. Nilikuwa nimelala nyumbani kwangu, nikapigiwa simu na kijana mmoja anaitwa Babu. Anaishi kitongoji changu kimoja kinaitwa Kiuta, jirani na TFS, msitu wa TFS. Kanipigia simu kaniambia, mwenyekiti, kuna risasi zinapigwa huku, hujasikia? Wakati huo nimelala, nilikuwa nimefungulia redio, nikapunguza redio. Aliponipigia simu nikasikia risasi moja. Niliposikia risasi moja ile iliyolia, nikamuuliza kuna nini? Akaniambia zimepigwa risasi zaidi ya 3. Nikamuuliza kuna nini? Akaniambia sijaelewa. Nikamwambia basi tusubiri tutajua asubuhi. Ilipofika asubuhi nikaondoka nikaendelea na majukumu yangu. Ilipofika saa 7 mchana nikapigiwa simu na mtumishi mmoja wa TFS, akaniuliza niko wapi. Wakati huo niko Arusha mjini. Akaniambia hebu njoo kwa hapa msituni, kuna mto mmoja unaitwa Mto Nyama. Akanielekeza, akaniambia njoo kwa hapa, kuna gari tumeikuta huku msituni imegongeshwa kwenye mti na kuna damu ndani ya gari. Nikakimbia nikawahi eneo lile kama lisali moja. Nilipofika pale nikakuta maaskari wapelelezi wa kituo cha USA, nikakuta na wakuu wa TFS, wakuu wa safu na vibarua wako pale. Wakaniuliza, je, unafahamu hii gari? Nikasema kwa kweli sijui, na kwa sababu nilikuwa sijui, wakaanza kufanya uchunguzi sasa kwamba hii gari ni ya nani. Tukakaa pale, akapigiwa afisa upelelezi wilaya akaja pale pamoja na afisa upelelezi mkoa. Tukaendelea kuchunguza pale. Wakaniuliza Mwenyekiti, unafahamu hii gari? Nikasema sijui. Nikaambiwa wakaniuliza hapa kwako na hapa kwenye tukio sio zaidi ya kilomita 2, tumeambiwa ulisikia hizi risasi zilizopigwa kwenye hii gari? Nikawaambia kwa kweli nilisikia risasi moja baada ya kupigiwa simu. Wakamtaka yule kijana aliyenipigia simu, nikawapeleka nyumbani kwake, ila yule kijana akajificha, hakutokea kabisa. Lakini wakaondoka wakaniambia tutamhitaji huyu kijana kwa ajili ya upelelezi. Yule kijana asubuhi nikafanya mipango, akafika Usa kituoni pale kwa ajili ya upelelezi. Baada ya pale nakumbuka kwamba kwenye gari ile kulikuwa na mbao za mloliondo pisi 8, lakini umbali kama wa mita 30 kutoka kwenye gari pale kulikuwa na pisi 28 za mbao. Sasa ile gari inaonekana kama umbali ule kutoka kwenye zile mbao mpaka kwenye mti ilikuwa inakimbia ikaenda ikagonga mti umbali wa mita kama 30. Lakini ndani kwa kweli kulikuwa na damu kwenye siti ya dereva pale. Kinachozungumzika ni kama tu watu wanauliza kwamba kwa nini mtu apotee na milio ya risasi imesikika, wasingeweza kupiga hata ile gari risasi kwenye tairi mpaka wanalenga mtu kabisa, damu zinaonekana, kwa sababu kinachoonekana pale mtu alilengwa kabisa risasi. Kwa hiyo jamii inaona ukatili unaofanywa na watu.
Pengine tukio hili ni la mara ya kwanza kutokea katika eneo hili.
Asante. Kwa kweli sio la mara ya kwanza, tuna watu kama huyu ni kama watatu sasa hivi, kwa sababu kuna taarifa za watu wawili, mmoja wa kijiji cha Sura na mwingine wa kijiji cha Urisho, mwaka juzi walipotelea mazingira hayo hayo wanavyodai watu wa eneo lile.
Kipi hasa ambacho kinahitajika kufanyika kwenye hili ukiwa kama kiongozi wa serikali?
Kwa kuwa afisa upelelezi na maaskari waliokuwa pale walisema wanaendelea kupeleleza na kujua kama huyo aliyepigwa ni nani, lakini pia ni nani aliyempiga, sitaweza kuzungumza kwa sababu liko mikononi mwao. Tunasubiri, hata mimi nasubiri majibu yao.
Okay, basi ngoja tufuatilie pia, kwa sababu kama kuhifadhini, maanake inaweza kuwa ni wenzetu wa idara zingine, maanake unajua misitu ina wakati mwingine ina watu ina nani na taasisi zinazohusika. Ngoja nifuatilie, ingawaje nilidhani labda kuna mwili ili tujue, lakini bado ni hisia. Ngoja tujaribu kufuatilia.